Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mtazamaji wa Gumzo popote pale ulipo, tunakukaribisha tena katika wasaa wetu huu wa Shujaa Bila Gwanda. Tumebahatika leo kwenye wasaa huu kumwalika hapa ndugu yangu Rashid Mwinyi akiwa nyumbani Zanzibar, na tumemwalika kwa sababu ya harakati, shughuli ambazo anazifanya kupitia taasisi yake ya Pamoja Youth Initiative, ambayo lengo lake kubwa ama majukumu yake makubwa ambayo anatekeleza ni kuwawezesha vijana. Kama tulivyosema kwamba Shujaa Bila Gwanda tunaangalia namna ambavyo watu wa kawaida wanavyogusa maisha ya wengine na kuyapa maana na kwa kila hali kuyainua, na kwa hivyo kufanya maisha yakawa na tafsiri tofauti na vile ambavyo hali ya mwanzo ilikuwa. Ndio maana leo hii tunaye hapa ndugu yangu Rashid Mwinyi. Rashid, karibu sana kabisa kwenye Shujaa Bila Gwanda.
Asante sana, asante sana, nimekaribia.
Naam, kabisa. Tuanze mwanzo, manake bila shaka la mwanzo kabisa ni watu kutaka kujua wewe na kuijua taasisi yako ambayo unaiongoza, ambayo wewe ni mwenyekiti wake. Tuje tupe kidogo mukhtasari wa taasisi yako na wewe mwenyewe ndani ya taasisi hii.
Asante sana. Mi naitwa Rashid Mwinyi Rashid, ni mwenyekiti wa taasisi ya Pamoja Youth Initiative, na taasisi ya Pamoja Youth Initiative ni taasisi inayoongozwa na vijana kwa maslahi ya vijana na lengo la kuwasaidia vijana, ambayo imeanzishwa mwaka 2014, lakini ilipata usajili rasmi mwaka 2015. Na taasisi hii lengo lake kubwa hasa ni kuwaamsha vijana kuweza kutambua vipaji walivyonavyo, vipawa walivyonavyo, fursa zilizopo katika kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii zao. Na kwa mujibu wa mpango mkakati wetu, tunajikita katika mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni kuwajengea vijana uwezo kwenye masuala ya uongozi, lakini pia kuwajengea uwezo kwenye masuala ya kujiajiri, lakini na kuajirika pia. Kuna kujiajiri, maana yake tunafanya masuala ya ujasiriamali ambapo vijana huweza kupatiwa mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali na masuala mengine ili waweze kujiajiri. Lakini tukizungumzia kuweza kuajirika, ni ile hali ya kuwaweka tayari kwa ajili ya kuajiriwa. Maana yake unaweza kukuta vijana wamemaliza digirii lakini bado hawawezi kuingia kwenye soko la ajira, hawawezi kuandika CV zao, hawawezi kuandika barua za maombi, hawawezi kukabiliana na interview na kufanya mambo mengine. Kwa hiyo pia tunawajengea uwezo katika masuala hayo. Kiujumla tunaita livelihood. Na mwisho tunahamasisha vijana waweze kushiriki kwenye shughuli za kijamii, youth civic engagement. Na hapa pia tunaingia na swala la kidemokrasia ambapo tunahamasisha vijana waweze kushiriki kwenye mambo mbalimbali ya uongozi wa serikali za mitaa na taasisi mbalimbali na masuala mengine ya kijamii kiujumla. Kwa hiyo kwa ufupi tu tunafanya kazi katika maeneo hayo.
Naam Rashid, tunapoangalia tangu muda mmesajiliwa rasmi na mpaka sasa, hatuwezi kusema kwamba ni kipindi kirefu bila shaka, manake mnasema kwamba mmesajiliwa rasmi mwaka 2015 ama sio?
Ndio.
Naam. Kwa hivyo sasa tunazungumzia miaka mpaka 2020 mpaka 2021 ni miaka 6, ni chini ya miaka 10. Kwa hivyo ni kipindi ambacho pengine katika hali ya kawaida tungesema kwamba hatuwezi kupima mafanikio makubwa ambayo yamepatikana, lakini mmekuwa nikifuatilia shughuli zenu hasa ambapo mnakuwa mnatuma katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram na kwingineko, na nimekuwa nikiona mna pilika nyingi sana kiasi cha kwamba ni kama vile napolinganisha na jumuiya ambazo nilipoondoka nyumbani niliziacha, nahisi kama nyinyi mmekwenda mbele sana ndani ya kipindi kifupi. Hebu tuelezee kipi ambacho kimefanya, kwa mfano naona mnashiriki katika kuwasaidia vijana kuwa na maarifa ya uongozi. Kwa mfano, nimekuta pia katika wakati fulani mnashiriki katika masuala ya miradi ya kimazingira na mambo kama hayo. Nitakujua kwamba kipi ambacho kimewezesha mpaka sasa ndani ya kipindi hiki cha miaka 6 tunayozungumzia mkawa mmeshafika mahala hapa.
Asante sana, nadhani ni suala zuri kabisa. Kiukweli taasisi yetu ni changa kusema la ukweli ukilinganisha na taasisi nyingine zilizopo Zanzibar au Tanzania kiujumla, lakini tumekuwa tukifanya mambo mingi kwa sababu tuna viongozi wa taasisi yetu nikiwemo mimi mwenyewe, tuna uchu wa kuona mabadiliko chanya kwa vijana wetu ama vijana wenzetu, na ukizingatia taasisi yetu inaongozwa na vijana, sote tunaongoza ni vijana, hakuna hata mmoja ambaye amevuka miaka 35. Kwa hiyo tuna hamu ya kuona kwamba vijana wananufaika na wanatumia vipawa vyao na kuwaamsha kutumia fursa zilizopo katika kuleta mabadiliko chanya. Hadi sasa tumeweza kufanya program mbalimbali, nitazitaja baadhi yao ili kuonyesha kwa namna gani tumeweza kuwasaidia vijana. Na katika hizi program ambazo tumezifanya, nyingine ama nyingi zao tumekuwa tukizifanya sisi wenyewe bila ya kuwa na wafadhili kutoka nje ya taasisi. Na hizi ndo nyingi tulizozifanya kuliko hata zile ambazo zenye ufadhili wa wadau mbalimbali. Kwa mfano kabla yani miaka ya awali tulikuwa tuna kitu tunaita public lectures, ambapo tulikuwa tukiwaalika wakufunzi na wataalamu mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali kuweza kuja kuamsha vijana namna gani wanaweza kutumia fursa zilizopo, namna gani wanaweza kunyanyua vipawa vyao, namna gani wanaweza kupata maarifa mbalimbali ambayo yanaweza kuwasaidia katika maisha yao. Kwa hiyo tulikuwa tuna namna public lectures ambazo namna gani vijana wanaweza kujiajiri, namna gani wanaweza kutumia teknolojia iliyokuwepo sasa katika kufanya shughuli zao za kila siku. Na programu hii inaendelea mpaka leo. Tumekuwa tukifanya public lecture kwa kila baada ya mwezi, japo kuwa sasa hivi kidogo zimesimama kutokana na perka nyingine ambazo tupo nazo, lakini programu nyingine tulikuwa tukifanya mafunzo ya muda mfupi ya ujasiriamali. Tumeweza kufikia vijana karibu 150 kwa programu ya awali tuliyoifanya katika kutoa mafunzo, na hapa kikubwa tulikuwa tunawafundisha vijana namna gani ya kuandika mipango kazi mipango ya biashara na namna gani wanaweza kutafuta fedha kuendelesha biashara zao hizo ambazo wameziwekea mipango ya biashara. Lakini pia tulianzisha program moja inaitwa Soma Club. Soma Club ni programu ambayo imelenga kuhamasisha vijana na watoto kuweza kujisomea vitabu wakiwa katika umri mdogo. Na katika programu hii tumeweza kufanya renovation ama kukarabati library moja ambayo ipo Uzini. Tumebahatika kupeleka vitabu pia, tumeweka furnitures na kuwajengea uwezo walimu namna gani wanaweza kuwasilisha ama kufanya kazi na vijana wao katika kuhamasisha kusoma. Lakini pia tumekuwa tukipeleka wanaojitolea tunaita volunteer kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi kwenda kuhamasisha vijana na kuwafundisha vijana namna gani wanaweza kujisomea vitabu mbalimbali. Lakini hatukuishia hapo, tumekuwa tukiraise vitabu hivi, tukifanya collection kutoka maeneo mbalimbali na kuvisambaza kwenye maskuli tofauti tofauti. Mpaka sasa tumeshasambaza vitabu karibu boksi 250 kwenye skuli karibu 12 za Unguja na Pemba pia. Na programu hii tumekuwa tukiisimamia sisi wenyewe bila ya kuwa na fund kutoka sehemu yoyote, isipokuwa tu tunapata donation ya vitabu kutoka Book for Africa, Maktaba Kuu ya Zanzibar na sehemu nyingine, na tumekuwa tukitoa funds zetu zenyewe kuweza kusupply vitabu hivyo katika maskuli tofauti tofauti, na tumekuwa tukipokea mrejesho kutoka kwa Skuli hizo kwamba tumewasaidia kwa kiwango kikubwa. Kama mnavyoelewa kwamba skuli nyingi za Zanzibar pamoja na kuwa zina maktaba, lakini ukiingia kwenye maktaba hukuti vitabu ambavyo vinaweza kuwasaidia wanafunzi kujisomea. Kwa hiyo utamaduni wa kujisomea umeondoka moja kwa moja kwa vijana. Kwa hiyo sisi tumetaka kuamsha hiyo hamasa ya vijana kuweza kujisomea vitabu ikiwemo vile vya kiada na vya kiziada. Kwa hiyo tumetoa boksi karibu 250 kwenye skuli mbalimbali za Unguja na Pemba. Lakini pia tumeweza kutekeleza huu mradi ambao unaitwa Sauti ya Pamoja. Kirefu chake inaitwa Strengthening Women and Youth Voices for Climate Action in Tanzania, ambapo tumeshirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Zanzibar Climate Change Alliance. Pia tumeshirikiana na taasisi ya kimataifa ya mazingira na maendeleo ambayo inaitwa International Institute for Environment and Development iliyokuweko nchini Uingereza kuandaa kitini ambacho kinawawezesha watu wa vyama vya ushirika kuweza kutengeneza mikakati madhubuti ya kuendesha vyama vyao vya ushirika. Kwa mfano kwenye kitini hicho kinaonyesha majukumu ya wanawake, wanaume, vijana wa kike na vijana wa kiume katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku kwenye jamii hizo ama katika cooperative hizo. Lakini pia kimeweza kuainisha ama kujitathmini kwa taasisi namna gani makundi hayo manne ya wanawake, wanaume, vijana wa kike na wa kiume wanaweza kuathirika na mabadiliko ya tabia ya nchi. Vile vile namna gani wanaweza kukaa pamoja na kuandaa mipango kazi ambayo inaweza kutekelezwa na wao wenyewe bila ya kuwa na mwingiliano wa taasisi nyingine ama wadau wengine kutaka usaidizi. Lakini pia tumeweza kitini kinaonyesha namna gani kinaweza kuweka mgawanyo sawa wa uongozi kati ya makundi haya manne, yani wanawake watu wazima, wanaume watu wazima, vijana wa kike na vijana wanaume. Na tumeweza kupata mrejesho kutoka kwenye taasisi kadha wa kadha ambazo zimetumia kitini hicho, kimejaribu kuweka usawa. Kwa mfano tumefanya kazi na vyama vya ushirika vitatu ambavyo kimoja kinaitwa Shirikani SACCOS kipo Micheweni Pemba, kimoja kinaitwa Juhudi Zetu kipo Bwejuu, na chingine kinaitwa Shauri Moja kipo Muyuni. Hivi vyama vya ushirika mara tu baada ya kutumia hichi kitini, awali kulikuwa hakuna uwakilishi wa vijana, hakuna uwakilishi wa wanawake. Baada ya kutumia kitini hichi wameweza kuweka uwakilishi wa wanawake na wanaume katika wanawake na vijana katika uongozi wao. Kwa hiyo lakini pia cha muhimu kwenye mradi huu wa Sauti ya Pamoja tumeweza kutengeneza mtandao wa viongozi wanawake na wanaume. Mtandao huu unaundwa na vijana 10 kutoka taasisi na vyama vya ushirika tofauti tofauti hapa Zanzibar, ikiwemo Zafaiko Zanzibar, ikiwemo Zafaiko Zanzibar Fighting Against Youth Challenges Organization, ZISNET, vyama vya ushirika ambavyo tumefanya nao kazi na Pamoja Youth Initiative yenyewe, na vijana hao wameweza kuunganishwa kwa pamoja na namna gani wanaweza kubadilishana mawazo kuhakikisha kwamba kile ambacho kipo mfano Muyuni kinafika mpaka Pemba kule Micheweni, kilichokuwepo Micheweni kinafika hapa Zanzibar kwa vijana wengine, na vijana hao wamekuwa wakitembeleana na kukaa pamoja kujadili namna gani wanaweza kuleta mabadiliko kwenye vyama vyao vya ushirika na taasisi zao. Vijana kutoka Zanzibar wanakwenda kuwatembelea vijana wa Micheweni kule, lakini pia tumeweza kuwapa mafunzo ya uongozi na mabadiliko ya tabia nchi pia. Wiki mbili zilizopita nyuma tu tulikuwa tuna mafunzo ya siku 5 ambapo tumejaribu kuwapa mafunzo ya uongozi, lakini si ule uongozi wa kawaida, uongozi wa jamii, namna gani wanaweza kufanya mapping ama kuweka ramani ya jamii zao, kutumia resources zilizokuwemo ndani ya jamii yao kuweza kuleta mabadiliko mbalimbali, kwa sababu vijana wengi wamezoea kwamba hawawezi kuleta mabadiliko bila ya kupata ufadhili ama support kutoka sehemu za nje, lakini kumbe kuna resources nyingi kwenye jamii ambazo zikitumika vizuri zinaweza kuleta mabadiliko chanya. Kwa hiyo vijana hao tumewafundisha namna gani ya kumobilize resources na kuweza kuzitumia hizo katika Pigana na janga ambalo kubwa tupo nalo duniani sasa hivi la climate changes, ambapo maeneo mengi yamekuwa yakiathirika, vijana pia wakipata tabu sana. Kwa hiyo mafunzo haya yamewawezesha wao namna gani ya kuwa mabalozi wa mabadiliko ya tabia nchi, viongozi bora, viongozi ambao wanaweza kutatua changamoto kwenye jamii zao kupitia resources zilizokuwemo kwenye jamii zao. Lakini pia sasa tunatekeleza mradi mwingine ambao unaitwa Feed the Future Tanzania Advancing Youth. Kwa ufupi unaitwa Inua Vijana. Ni mradi ambao tumeanza nao mwaka wa kwanza, lakini baada ya kuona wafadhili wetu tunafanya vizuri, wamejaribu kufanya extension, yani wamefanya utanuzi wa hatua ya pili, na mradi huu lengo lake mahususi ni kutoa mafunzo kwa vijana, mafunzo ya uongozi. Na awamu ya kwanza tuliweza kuwafikia vijana 210 kuwapatia mafunzo ya uongozi, na mafunzo haya huwa ni ya siku 5, ambapo ndani ya mafunzo hayo vijana wanafundishwa namna gani wanaweza kwanza wanafundishwa tabia 7 za watu wenye ufanisi zaidi. Wanafundishwa uongozi wa mabadiliko, wanafundishwa tabia za viongozi bora, wanafundishwa namna gani ya kujitathmini wao wenyewe kupitia SWOT analysis, namna gani wanaweza kutatua migogoro kwenye jamii zao, namna gani wanaweza kuhamasisha jamii juu ya masuala mbalimbali ya kimaendeleo, namna gani wanaweza kufanya advocacy, yani utetezi wa masuala mbalimbali ambayo yanawakwaza wanajamii au vijana kiujumla, na namna gani wanaweza kuandaa mipango kazi ambayo inaweza kuwa yenye tija kwa kutumia tunaita smart goals. Na vijana 210 waliweza kupatiwa mafunzo haya. Vijana 122 waliweza kuunganishwa na vyombo mbalimbali vya maamuzi ikiwemo shehia, kamati za sheha, kamati za mazingira, kamati za afya kwenye shehia zao, si tu kwenye tunaita serikali za mitaa, lakini pia kwenye mashirika mbalimbali ya kijamii, kwa mfano CSOs, kampuni, CBOs na sehemu nyingine. Lakini pia tuliwawezesha vijana hawa waweze kushiriki kwenye kutoa maamuzi. Tuliitisha mikutano ya wilaya, tukakutanisha maafisa vijana na watendaji wengine wa wilaya kuweza kutoa changamoto zao na namna gani wanaweza kukaa pamoja na kuziaddress. Lakini pia tumefanya community development activities, tunasema shughuli za maendeleo ya jamii. Vijana tumeweza kuhamasisha kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo ya jamii. Kwa mfano, wengine waliweza kushiriki kwenye shughuli ama zoezi la usafi Kidonge Chekundu, waliazimisha siku ya mazingira duniani kwa kufanya usafi kwenye eneo la wazee pale Sebleni. Lakini wengine wa kaskazini waliweza kushiriki kwenye ujenzi wa shule ya Mahonda sekondari, lakini wengine pia walishiriki kwenye ujenzi wa shule ya Mkokotoni primary schools, skuli ya msingi Mkokotoni. Lakini ikawa haijatosha hapo, tukawaita viongozi mbalimbali wa serikali za mitaa kuweza kukaa pamoja na vijana hawa ambao wamepatiwa mafunzo kuweza kuainisha changamoto ambazo zinawakumba kwenye jamii zao na kutengeneza solution ambazo zinaweza kuleta tija kwa kutumia design thinking. Yani design thinking ni program ambayo inajaribu kutathmini ama inajaribu kuwahusisha wahusika wa jambo fulani kuweza kutafuta solution, tofauti na baadhi ya program nyingine ambazo mara nyingi tu watendaji hukaa ndani na kuja na solution ya tatizo. Lakini hii imekuwa ikiwahusisha wale wenye matatizo na watoa maamuzi kukaa pamoja kuleta suluhisho kwenye jamii zao. Na chengine tunaenda kukifanya, tutafanya dialogues baina ya viongozi na kwa mfano wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na watendaji wengine kutoka maeneo tofauti tofauti kuweza kusikiliza changamoto za vijana na kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kwa hatua ya kwanza. Kwa hiyo na hatua ya pili tutafanya hivyo hivyo kwamba tutawafundisha tena vijana 200 na tutapitia mchakato huo huo ili kuweza kufikia vijana wengi zaidi. Kwa hatua ya kwanza tulifanya kwa mkoa wa Mjini Magharibi na kusini na kaskazini Unguja. Mara hii tumetanua na kusini. Kwa hiyo tutafanya kwa Unguja nzima kwenye program hii. Naomba kwanza nifikie hapo ili nikupe nawe fursa ya kuniuliza zaidi.
Naam, kwa hakika manake kwa hakika kama nilivyosema kwamba ni miaka 5-6 ambayo imesheheni vitu vingi, na ndicho ambacho hakika kilinifanya ni watafuteni niseme nataka kuzungumza na hii, manake nikiangalia napoangalia hicho kishindo chenu mnachokifanya katika mitandao ya kijamii, kazi mnazoziwasilisha, mpaka nikasema kwamba vipi vijana hawa wadogo wameweza kufanikisha haya yote ambayo nilikuwa ninayashuhudia, na bila shaka kumbe haya ambayo nimeyashuhudia ni machache kwa yale ambayo hasa mmekuwa mkiyafanya. Hongereni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwapeni nguvu na azidi kuwahifadhini, kwa sababu kwa hakika hii nguvu ya vijana kwenye kubadilisha mambo, huo ndio umri ambao bila shaka mnaweza kubadilisha mambo. Mshafika umri wetu tena huu miaka 45 kwenda juu, tena inakuwa ni wakati mgumu sana kusema kweli, kurudi nyuma kusema tubadilishe mambo. Ala kuli hali, umetaja orodha vitu vingi sana hapa, na kila orodha tukisema tuangalie kila kimoja, basi kila kimoja kinataka kipindi kizima cha kukizungumzia kwa hakika. Lakini tuligeuze hili swala katika upande huu. Yote ambayo umezungumzia hapa, miradi ya mihadhara ya kijamii kwa mfano, miradi ya kusoma vitabu kwa watoto wanafunzi, miradi ya uongozi wa pamoja, miradi ya Inua Vijana, design thinking na kadhalika, yote imewalenga vijana, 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 vijana. Nataka kujua Rashid, fikra yako ama fikra yenu mnapoangalia vijana wa Kizanzibari ambao mnawapelekea hiki kitu kwa ajili ya kuwasaidia au kushirikiana nao kusaidiana kubadilisha mambo, je, wapo kwenye kiwango hiki ambacho mnakilenga? Manake nakusudia kusema kwamba tunapoangalia miongoni mwa dhana potofu zilizopo kuhusu Wazanzibari kwa ujumla wao na vijana mahususi ni kwamba ni watu wa vijiweni tu, ni watu yaheyahe tu, ni watu ambao wana uchache wa elimu. Kuna dhana nyingi potofu kuhusu vijana ambao zinajengwa, hasa vijana wa Kizanzibari, vijana watu wa pwani. Hasa haya ambayo umeyazungumzia ni mengi, na yote ni kile ambacho Mngereza ni progressive, ni mambo ya kimaendeleo, mambo ya kimkakati kuifanya jamii isonge mbele. Upi mtazamo wako kuhusu vijana wa Kizanzibari, Rashid?
Asante sana. Nadhani ni swala nyeti sana kwa vijana wa Zanzibar kuwazungumzia jinsi walivyo, lakini unajua kama wale ambao wapo maeneo ya shamba wanatumia visima, kuna kuwa kama hakuna rola, kuna lile chuma ambalo linafungwa juu alafu mtu anavuta na unaweza kulikuta limekatika kwa sababu ya kamba. Kiukweli uhalisia ulivyo ni kama ulivyosema, vijana wa Kizanzibari wanapenda wami kukaa bila ya kujituma na wanataka kila kitu waletewe mkononi. Na katika swala la ajira unakuta wao hata kama wamemaliza kusoma hawezi kujishughulisha mpaka waajiriwe, na ajira zenyewe lazima ziwe za serikali. Lakini alhamdulillah, jitihada ambazo tumekuwa tukizifanya sisi kama Pamoja Youth Initiative na wadau wengine mbalimbali ambao wanafanya jitihada kama za kwetu zimeanza kuleta tija na kuona mabadiliko kidogo ya vijana hawa. Kwa mfano, siku za awali tulipokuwa tukitoa maombi ya programu zetu tulikuwa tukipata idadi chache wanaohitaji kupata hayo maombi. Kwa mfano, hatua ya kwanza tulipata vijana hawazidi 100. Lakini kwenye mafunzo ambayo tumeanza nayo, tumeanza wiki iliyopita hapa, ambapo mpaka sasa hivi tushafikia vijana 80, watu walioomba ni watu 884 kama sikosei. Hii inamaanisha kwamba hizi jitihada tunazozifanya haziendi bure, zimeanza kuleta muitikio japo sio ule ambao tunautaka. Na hii inamaanisha kwamba tayari vijana wanaanza kuamka tukiangalia hizi reference, lakini pia tukiangalia baada ya kuwapa mafunzo, tukiangalia shughuli ambazo tunazifanya au wanazifanya, tunaona kweli kwamba vijana hawa wamejaribu wanajaribu ku navigate kutoka kwenye sehemu walizokuwa wamejiachia na kuangalau kupiga hatua mbele. Tuna vijana ambao wamefanya mambo makubwa sana. Kuna vijana ambao tumewapatia mafunzo na sasa hivi ni wabunge.
Wengine ni madiwani, wengine ni viongozi wakubwa kwenye taasisi mbalimbali. Kabla ya kupatia mafunzo walikuwa ni vijana wa kawaida ambao wamejiachia, lakini baada ya kuwapatia mafunzo wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana. Tuna vijana karibu kadhaa, karibu 35 ambao tumewapatia mafunzo wa raundi ya kwanza, sasa hivi ni viongozi katika serikali za mitaa, wengine katika taasisi, wengine hata katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunaona kwamba hizi jitihada haziendi bure, sio level ile tunayoitaka, lakini inakwenda vizuri na afwan, siku za mbele zaidi tutakuwa tunajivunia zaidi kutokana na mabadiliko ambayo tunayafanya. Kwa hiyo katika swala hilo nitoe wito pia kwa taasisi nyingine ambazo zinafanya kazi kama za kwetu zisivunjike moyo, ziendelee, tuendelee kuongeza jitihada ili kuwaamsha zaidi vijana wenzetu. Sasa hivi watu wengine, vijana wengine wameanza kuanzisha biashara na wameanza kuondokana na ile tasnia ya kwamba ama dhana ya kwamba serikali peke yake ndio inaweza kuajiri. Kwa mfano kwa Zanzibar kwa mwaka karibu vijana 6,000 mpaka 8,000 wanahitimu kutoka vyuo mbalimbali, lakini serikali ina uwezo wa kuajiri vijana si zaidi ya 2,000, 6,000 nzima inabakia mitaani. Kwa hiyo wasipochukua jitihada ya kuweza kuona wanajiajiri wao wenyewe inaweza ikawa vigumu. Kwa hiyo jambo hili pia linahamasisha vijana kuanza kubadilika, na vile serikali kidogo inahamasisha zaidi na vijana wenyewe wanaanza kuhamasika.
Naam, asante Rashid kwa kutueleza mtazamo wako kuhusu vijana na namna ambavyo hamasa inakuja juu kidogo kidogo. Na kwa hakika kitu kimoja ambacho ulipokuwa unataja hizi takwimu kwa watu ambao labda hawaijui Zanzibar, unavyosema kwamba kwa mfano vijana 8,000 takriban wanamaliza masomo ya vyuoni kila mwaka, na kwa hivyo wanaingia katika soko la ajira, anadhani 8,000 ni nini? Lakini tunazungumzia nchi ambayo kwa ujumla wake wakazi wake waitwao ni wakazi na ambao wajihisi kwamba wao ni wenyewe vindakindaki pale hawatimii milioni 2. Kwa hivyo ikiwa una jamii ya watu wachache kama hao, halafu una watu vijana 6,000 8,000 ambao wanamaliza masomo kila mwaka, maana yake ni kwamba una kundi kubwa sana kabisa la watu ambao tunawaita wasomi, angalau wasomi wa digrii, wasomi wa diploma, wasomi wa ngazi mbalimbali ambao wanamaliza masomo yao, na hawa ndio ambao nadhani kwamba nyinyi mnasema kwamba wasiachiwe hawa, kwa sababu wakiachiwa hawa itakuwa tunapoteza nguvu kubwa sana ambayo ingekuwa itumiwe kwa ajili ya ujenzi wa nchi yetu. Swali langu ambalo linakuja hapa, ingawa hili lilikuwa ni swali katika maswali ya awali, lakini kila jambo linakuwa lina pahala ambapo linaanzia, pale ambapo unasema kwamba hii ndio nukta ambayo mimi imenivuta niseme kwamba nitajihusisha na jambo hili kwa nguvu hizi na kwa kiwango hichi. Rashid, wewe binafsi, kipi ambacho kilikufanya uangalie kundi la vijana wenzako kwamba ukasema kwamba hii ndio kundi ambayo nataka kushughulikia? Maanake mwingine angesema baada ya kumaliza masomo yako au wakati bado katika masomo ungeingia kwenye biashara, ungeingia kwenye siasa moja kwa moja, ungeingia kwenye jambo lote lile. Kwa nini ikawa, kipi ambacho kilikufanya ujikite hapa penye vijana?
Asante sana. Nadhani niendelee kutaja takwimu. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012 ambayo imefanywa Tanzania, ni kwa upande wa Zanzibar, vijana yani wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 35 wanatengeneza asilimia takriban 35, ambapo kwa watu 1,300,000 walikuwepo Zanzibar. Kwa hiyo unaweza kukuta vijana ni 456,000 na ushei. Na ukiangalia hili kundi la vijana ambalo linaweza kuajiriwa ni dogo sana kwenye ukizingatia kwamba hiyo 8,000 sio kwamba kwa mwaka mmoja. Kumbuka kwamba 8,000 then ukijumlisha mwaka mwingine mwaka mwingine mwaka mwingine unakuja kupata kundi kubwa ambalo halina ajira. Na kwa mujibu wa Integrated Labor Force Survey ya mwaka 2014, ukosefu wa ajira, yani youth unemployment rate kwa Zanzibar ni asilimia 21.3 ama nukta tatu, kwamba ni asilimia kubwa sana ukiangalia kwa muktadha huu ambao nimetoa baadhi ya takwimu. Na vijana wengi wanashindwa kutumia kile walichosomea, lakini kuna wengine hawajasomea lakini wana vipaji. Lakini pia kuna fursa mbalimbali zilizokuwemo ndani ya nchi yetu, nyingine zinaletwa kutoka sehemu nyingine, lakini zipo nyingi. Lakini sasa kinachonikwaza ama kinachotukwaza kwamba vijana hao wanashindwa, mtu amemaliza digirii lakini anashindwa kufanya chochote ambacho kinaweza kumletea manufaa kwenye maisha yake mpaka pale atakapopata fursa ya kuajiriwa serikalini. Hapo ndo lilipoanza tatizo na kuona kwamba kwa nini vijana wenzangu wako katika muktadha huo, kwa nini hawataki kujiongeza, kwa nini hawataki kutumia fursa, kutumia vipawa walivyonavyo kuweza kuleta mabadiliko chanya. Sasa likaja wazo kwamba mimi bahati nzuri au mbaya si mwanzilishi wa taasisi ya Pamoja Youth Initiative. Nilikuta imeshaanzishwa na mimi binafsi nilijoin mwaka 2016 ambapo nilikuwa nasoma elimu yangu ya shahada ya kwanza katika fani ya uchumi, chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Nikahudhuria baadhi ya sessions ambazo zilikuwa zikifanywa na taasisi hii ya Pamoja Youth Initiative na wakishirikiana na watu wengine, na nilipoona nikahisi kwamba naweza kuungana na hii taasisi kuisaidia ama kusaidiana kwa pamoja ili kuendeleza hili ambalo linafanywa na taasisi. Na mwaka 2016 mimi najiunga na taasisi ya Pamoja Youth Initiative. Ilikuwa tukiamua kufanya mkutano tunafanya garden kwenye bustani iliyokuwepo pale traffic light maeneo ya Haile Selassie, skuli ya Haile Selassie, ikiwa na maana kwamba tulikuwa hatuna hata ofisi na mkoba wa katibu ndio ilikuwa ndio taasisi nzima, mafaili na nini na kila kitu yalikuwa muhimu. Kwa hiyo nikasema acha nijiunge hapa ili niweze kuisaidia taasisi yenyewe, lakini pia niweze kusaidia vijana wenzangu kuona kwamba wanaleta wanatumia kile walichonacho kuweza kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii zao. Kwa hiyo from there au kutoka hapo nikawa nafanya kazi kimoyo mmoja, maana yake najitahidi kadri ya uwezo wangu. Na bahati nzuri ulivyofanyika uchaguzi mwaka 2017, vijana wakanipendekeza kwa mwenyekiti, nichukue fomu ya kugombania mwenyekiti. Nikasema mbona ni mchanga sana kufanya hivyo, lakini pia bado kuna watu ambao wameianzisha taasisi na wanataka kufanya hivyo. Kaniambia hapana, tumekuona unaweza na wewe ndio utakayeichukua taasisi kuipeleka mbele. Kwa hiyo vijana walivyoniomba nikasema sawa, nitafanya hivyo. Nikachukua fomu nikagombania, bahati nzuri nikaweza kufanikiwa kwa mwenyekiti. Na hapo ndo nilipoanza kuongeza nguvu za ziada kuhakikisha kwamba tunafanya program nyingi. Kwa hiyo pale nilihamasisha kufanya program nyingi sana. Tulifanya program nyingi ambapo wadau mbalimbali wakaanza kuvutiwa na kazi zetu, wakatuomba tu tunafanya program zao na nini na kila kitu, mpaka tukaanza kupata wafadhili kutekeleza miradi mikubwa mikubwa ambayo tunaitekeleza sasa hivi. Sababu ukiangalia hiyo historia tangu taasisi haina kitu mpaka sasa hivi tunatekeleza miradi ya karibu milioni 100 na ushei, kwamba tumeweza kupiga hatua. Kwa hiyo kitu ambacho kimenihamasisha zaidi ni kwamba vijana wenzetu wana elimu, kuna fursa lakini hawazitumii. Kwa hiyo hicho mimi kilinikwaza sana ama kinanikwaza sana, na nimeahidi kwamba nitahakikisha kadri ya uwezo wangu kuona kwamba vijana hawa wanatumia elimu yao kuweza kujinufaisha wao wenyewe kwenye maslahi yao binafsi, lakini na jamii zao kwenye nyanja zote za maisha, kisiasa, kiuchumi na kijamii. Imefikia hatua hapa kwamba baada ya kuhamasisha watu wengi waweze, wengine wameweza kuajiriwa, wengine wameweza kuajiri. Nimekuwa nikipokea pongezi mbalimbali kutoka kwa vijana wenzangu namna gani nimeweza kuwasaidia kunavigate kwenye maisha yao.
Kwa hiyo hicho pia kinanifanya niwe na hamasa kuwasaidia watu zaidi. Na mimi formula yangu moja nawaambia, mimi nitaendelea kuwasaidia vijana wenzangu. Imekuwa vijana wengi wakinihamasisha, kwa nini hutaki kuajiriwa serikalini, umemaliza tangu 2018 na nini. Nasema mimi nimeamua kuwasaidia vijana wenzangu huku niliko, na imani nikienda sehemu nyingine inawezekana nisifikie yale malengo ambayo nimejiwekea. Na kusema la kweli, mpaka hivi nimefikia mwaka wa 3 tangu nimalize degree yangu, mimi sijawahi kuomba kazi hata moja kwenye serikali, kwa sababu naamini kwamba huku ninakofanya kunanipa faraja zaidi, na naamini kwamba kunaleta mabadiliko makubwa zaidi kuliko hata nikiwepo sehemu nyingine. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimenihamasisha mimi kuweza kuwasaidia vijana kupitia taasisi yangu ya Pamoja Youth Initiative.
Kwa hakika ni nasema meta motivation na ni sababu njema sana ya kuweza kujihusisha na jambo la kheri kama hili, sababu ya kuona kwamba upande mmoja kuna elimu, upande mmoja kuna fursa, katikati yake pana vijana ambao wana vyote viwili, wana elimu na fursa, lakini hapana muunganiko baina yao, hawawezi kuunganisha elimu yao na fursa ambazo zipo. Labda nikuulize swala moja ambalo kawaida huwauliza watu wengi ambao ninazungumza nao kwenye Shujaa Bila Gwanda. Ni kama nilivyosema awali kwamba ni kipindi kifupi bila shaka, na hasa umezidi kunipa maarifa kwamba kumbe hata kipindi chenyewe cha katika uongozi ni kipindi ambacho ni miaka mitatu tu nyuma, 2018 mpaka leo 2021 ni miaka mitatu ambayo imepita nyuma, na pirika zimekuwa ni hizo. Unapoyaangalia haya ambayo umeyafanikisha Rashid, ndugu yangu, na ukasema kwamba kitu kimoja ningeweza kukichagua nikasema hii, hata kama leo nikiondoka Youth Initiative, hii itakuwa ni alama ya Rashid kwenye taasisi hii. Ni kitu gani hicho kimoja?
Asante sana. Kitu kimoja ambacho naweza kujivunia kwenye taasisi ya Pamoja Youth Initiative, cha kwanza kwamba kuitoa taasisi kuwa haina ofisi, haina vifaa vya kutendea kazi, haina watendaji ambao wanaweza kufanya kazi vizuri, haina mwajiriwa hata mmoja ambaye yupo kwenye taasisi. Mpaka kufikia leo hii ofisi ya taasisi ina ofisi, ina waajiriwa karibu 8, inafanya kazi na washirika wa maendeleo, kwa mfano shirika la maendeleo la watu wa Marekani USAID, kufanya kazi na shirika la kimataifa la International Institute of Environmental and Development iliyokuweko Uingereza, kufanya kazi na Climate Justice Resilience Fund ambayo iko Marekani, kufanya kazi na wadau wengine wa ndani ni kitu kikubwa sana, ambapo kabla ya kujiunga kwenye taasisi hii hivi vitu kulikuwa hakuna. Kwa hiyo naweza kujivunia kwamba taasisi nimeichukua katika sehemu ambayo si nzuri na kuipeleka katika sehemu ambayo inaweza kujiendesha, imetengeneza mtandao mkubwa, inaweza kufanya shughuli zake kutokana na vifaa ilivyo navyo, kutengeneza mashirikiano mazuri na wadau wengine. Hichi najivunia zaidi. Lakini ninachojivunia zaidi hasa ni lile lengo ambalo limenifanya mimi kujiunga na taasisi ya Pamoja Youth Initiative, kuwasaidia vijana. Naweza kujivunia kwamba tumewawezesha vijana wengi kuweza kujiajiri, lakini wengine kuweza kuajiriwa na wengine wameweza kushika nafasi mbalimbali za uongozi. Najivunia sana kuona vitu hivyo nikiwa nimevifanya mimi kama Rashid.
Naam, asante. Jengine, kipi ambacho Rashid ukikiangalia ndani ya miaka mitatu hii ya uongozi wako mpaka sasa ambacho unakihesabu kwamba kimekuwa si tatizo, tuseme si kikwazo, lakini angalau mnatumia lugha vijana siku hizi mnasema changamoto, angalau imekuwa ni changamoto kubwa kwako ya kutimiza azma na ndoto yako ambayo unayo ndani ya taasisi ya Pamoja Initiative, Youth Initiative, lakini pia kwenye jambo swala zima, maanake ni vijana ni zaidi ya Pamoja Initiative, vijana ni wengi na ni Zanzibar nzima ndio ambao wanalenga. Kipi ambacho unaweza kusema hiki Rashid Kimenikumba au kinanikumba au ninakiona kinatokezea na kwa hakika ni kikwazo au ni changamoto katika kutimiza ndoto na azma hii?
Hii siiti kikwazo cha 100%, lakini naweza kuita ni changamoto. Unajua kila taasisi, hasa taasisi changa kama ya kwetu, unakuwa unaweka muda wako mkubwa sana kujaribu kutengeneza watu ambao wanaweza kufanya kazi angalau kama wewe au kukuzidi wewe kwenye taasisi. Lakini changamoto iliyokuwepo, kila unajaribu kumtengeneza akifikia kwenye level fulani ya ubora zaidi, anatuacha mkono. Hatuachi mkono kwa nia mbaya, lakini fursa kubwa zaidi zinakuja mbele yake na haina budi kuzichukua, na sisi tunamruhusu. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza, kwa mfano tunahitaji kutengeneza mhasibu kutoka kwenye wanachama wetu. Unatengeneza mhasibu katika level ya kwamba anaweza kufanya kazi vizuri. Sasa mashirika mengine makubwa ama taasisi nyingine kubwa zinamchukua. Kwa hiyo inakulazimu uanze upya kutengeneza wengine mdogo mdogo. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ni changamoto, lakini kwa upande mwingine najivunia sana kuona vijana wanakuwa katika mrengo huo. Kwa hiyo sisi imekuwa kwamba tunapika watu kila siku. Na kibaya ndio hivyo kwamba hawadumu, lakini kizuri kwamba wanapata fursa kubwa zaidi. Kwa hiyo hicho nakichukulia kama changamoto. Vingine ni masuala ya kawaida, ni shughuli za kila siku kwenye taasisi, kugombana, kukwazana ni mambo ya kawaida sana.
Naam, tuelekee mwisho mwisho wa mazungumzo yetu kwenye wasaa huu wa Shujaa Bila Gwanda hivi leo. Mengi katika mazungumzo yetu tumeorodhesha, kama ni miradi, kama ni harakati pilika ambazo mnazifanya. Tuseme kwamba una wasaa wa kuzungumza moja kwa moja, uso kwa macho, na bila shaka unafanya kila siku, lakini unazungumza kupitia Shujaa Bila Gwanda hivi sasa. Manake pengine huenda vijana wengine wako mbali kabisa, hawamjui Rashid, hawajui Youth Initiative, hawajui chochote kuhusu harakati hizi za vijana ambazo zinaendeshwa na nyinyi. Kama una nafasi ya kuzungumza na vijana moja kwa moja, uso kwa macho, kijana wa Kizanzibari, karne ya 21, mwaka 2021 huu tunao karne ya teknolojia, umezungumza miongoni mwao masuala ya teknolojia na kadha kadha, karne ambayo ina kila kitu ambacho tunakizungumza tunacho. Ungemwambia, ungemwacha na ujumbe gani?
Kikubwa ningemwachia kijana mwenzangu ambaye ananisikiliza au atapata fursa ya kunisikiliza muda wowote atakaojaliwa na Mwenyezi Mungu, ni kwamba kila kitu tunachokifanya kwenye maisha yetu ni kwa ajili yetu sisi, na kila mmoja ana jukumu la kutengeneza maisha yake, si mtu mwingine ambaye anaweza kutengeneza maisha yako. Sawa. Kwa hiyo cha kufanya wewe kama kijana, ni wakati wako sasa kuweza kutimiza ndoto zako za baadaye. Tengeneza mikakati imara, tengeneza njia ambazo zitakufikisha kufikia malengo yako. Usisubiri mtu yoyote kuweza kukufanyia jambo ambalo litakuwezesha kufikia ndoto yako. Ni wewe mwenyewe, fanya muda huu. Nadhani hilo ni neno langu dogo ambalo litawasaidia vijana kuweza kulitumia katika fikra zao kuleta mabadiliko kwenye mabadiliko yao wenyewe na jamii zao.
Na ya wakati, mikakati na muda. Ujumbe wako bila shaka, asante sana kwa ujumbe mzuri kabisa kwamba kijana, maisha ni yako mwenyewe, hakuna ambaye ataishi maisha yako, wala wewe hutaweza kuishi maisha ya mwenzako. Basi nikushukuru sana kabisa ndugu yangu Rashid bin Mwinyi kwamba leo tumepata wasaa wa kuzungumza nawe kwenye wasaa huu wa Shujaa Bila Gwanda, na kama ambavyo nimetangulia kusema tangu mwanzoni kwamba binafsi ni shabiki wako, nafuatilia shughuli, sijawahi kuona uso kwa macho, lakini nakufuatilia sana katika mitandao ya kijamii na shughuli ambazo mnafanya na vijana wenzako wengi ambao bila shaka mnafanya. Na ni jambo la fahari sana kwamba nyumbani kwetu Zanzibar kuna watu vijana wa umri wako ambao mnaamua kuyabadilisha maisha, kuyagusa maisha ya watu Katika kiwango hiki. Hamsubiri mpaka mwe viongozi wakubwa serikalini, hamsubiri mpaka mwe bilionea ili muweze kugusa maisha ya watu. Mnasema hiki hiki ambacho ninacho ndicho ambacho nitakitumia, akili, uwezo, fikra, maarifa na uwezekano wa kutangamana na wengine, kutumia kama fursa ya kuwasaidia wenzetu kuinuka. Mwenyezi Mungu azidi kukupa kheri au kupe umri wa kheri, akupe afya na siha, na haya ambayo mnayalenga pamoja na wenzako yaweze kutimia. Tuna Zanzibar ambayo vijana watekeleza wajibu wao wa ujana. Maana kijana yeye ndio injini, ndio mashine ya kuweza kuleta mabadiliko. Asante sana Rashid.
Nashukuru sana kwa kuyaona hayo yote na kunialika kwenye jukwaa hili muhimu na kuweza kusema chochote kwenye shughuli ambazo tunazifanya na pia kunipa fursa ya kuweza kutoa angalau neno lolote kwa vijana wenzangu. Nashukuru sana.
Asante sana. Basi nawe mtazamaji wetu wa Gumzo kwenye wasaa huu wa Shujaa Bila Gwanda, tunakushukuru kwamba umepata wasaa na wewe pia wa kuungana nasi, manake muda wako ni muhimu sana, lakini umepata nafasi hii ya kuungana nasi hapa kumsikiliza mwenzetu Rashid, na umeyasikia ambayo ameyazungumzia na ambayo anayafanya. Unaweza kumuunga mkono, wasiliana naye, mfikie kupitia mitandao ya kijamii, mfikie alipo na taasisi yake, na kama unadhani kwamba unaweza kuwa sehemu ya mabadiliko ya vijana wa Zanzibar, basi kuwa, manake hiyo ndio sadaka ambayo unaweza kuiacha kwa ajili ya jamii yako na nchi yako. Asante na kwaheri hadi mara nyingine.